بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم. Tumefika kwenye nukta inayozungumzia kwamba mwanadamu hutoka kwenye mkoyongo wa mwenendo wa dunia mzima ambao umeelekea kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ikabidi kazi kubwa ni kufanya nini? Ni kumregesha. Na ule ambaye hayatoka, kazi kubwa ni kumbakisha. Na ndio ukirudi katika zitabu za tafsiri, wakati wa kutafsiri ihdina siratal mustaqim, kuna baadhi wametupa ishkali kwamba mtu huomba yeye alonacho. Wewe uko ndani ya swala, waswali, uko kwenye hidaya, kisha ndani ya ile ile swala wamwambia Mwenyezi Mungu ihdina as-siratal mustaqim, niongoza ndia iliyonyoka sawa. Afaao kuomba dua hii ni ule aliyoko nde ndia, si aliyoko ndani ya ndia. Kwa lugha fupi, mtu haombi alonacho, huomba asokuwa nacho. Na ndio baadhi ya wanazuoni wakajibu majibu tofauti. Moya wamenena ihdina siratal mustaqim ni talabu dawami ala alhidaya, si talabu alhidaya, ni kuomba kudumu, kuendelea. Kweli tuko kwenye hidaya, tuko kwenye swala, tuna hakika tutaendelea mpaka mwisho wa maisha? Tuna hakika tutabaki kwenye hidaya tukitoka pale kwenye swala, tukitoka msikitini, kesho, kesho kutwa? Wangapi walikuwa kwenye hidaya kisha wakafanya nini? Ibilisi alikuwa saa zote huko kwenye sijda ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilipokuja mtihani mtoto sana ulimfanya Ibilisi akawa ni katika minal kafirin. Haikuhesabiwa katika dunia kuna siku Ibilisi atakuwa kafiri. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza wanazuoni wanena ihdina siratal mustaqima inayotoka kwenye kinywa cha ule anayeswali ambaye uko ndani ya hidaya, amuomba Mwenyezi Mungu kudumu na kuendelea katika hidaya ile. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili wanena hidaya kwa lugha za wenye mantiki ni mafhum tashkiki, yani ni kitu cha onge, ni kama ilmu. Hakuna mwenye elimu aweza kunena basi sitaki tena zaidi ya hapa.
Ilmu ni kitu hakina mkomo, na ndio hata mtumi akafundishwa saa zote anene Rabbi zidni ilma. Kila siku wataka ufanye nini? Uengeze. Na hidaya ni hivyo hivyo. Hidaya ina maratib, ina daraja. Kuna hidaya ya watu fulani, kuna ya maaulia, ndo ile minal sirata alladhina, lakini waangalie hao an'amta alaihim wako darajat. Katika aya nyingine semaje le? Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Hizo ni daraja. Sasa wewe waweza kuwa ni katika salihin, ukamwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, niongezea hidaya, nipande niwe katika nani? Niwe katika daraja ya shuhada. Na ule aliyoko daraja ya shuhada aomba apande awe katika daraja ya nani? As-siddiqin. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo ima ihdina ni kuomba kubakia katika ile hidaya, au ihdina ni kuomba kuongezewa ile hidaya ulio nayo. Sasa kazi iko hapa. Ima mwanadamu uko nje ya sirata, kazi ni kumregesha kwenye hidaya, au uko ndani ya sirata, kazi ni kumbakisha adumu katika hidaya, au ni kumwengezea hidaya ile, kuboresha. Leo inaitwa kuboresha ile hidaya. Suala tulilolisimama nalo yana ni kwamba sote twataka kwenda kwenye sirat, kuungana na ziumbe, twenda mahali. Hapo mahali ndipo tunapokwenda. Sirati sio lengo. Sirati ni barabara, ni mission kwa lugha nyingine za kieo. Ni mission ya kutupeka sisi kwenye nini? Kwenye lengo. Lengo ni lipi? Kwa lugha fupi kwa sasa, na nitakuja kuipambanua baadaye, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Twenda wapi? Twendao kwa Allah. Twatoka wapi? Twatoka kwa Allah. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Jawabu ni ipi? Msikize Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim asemaje? Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Lengo la maisha yako yote hapa duniani ni kumwekelea nani? Lilladhi fatara as-samawati wal ard, ule aliyeumba mbingu na ardhi. Ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwekelea yeye, twamtaka yeye. Katika aya nyingine ndo akanena qul inna salati. Zote hizi, hata wale wanenao lengo ni ibada, ibada sio lengo. Kwa maana nyingine, ibada ni wasila wa kutufikisha kwenye lengo. Japokuwa Mwenyezi Mungu anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ile ibada yenyewe, ile rukuu yenyewe, ile sijida yenyewe sio inayotakikana. Kinachotakikana ni kitu kinachosababishwa na ile rukuu. Ukirukuu wamrukuia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisujudu wamsujudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukinyenyekea wamnyenyekea nani? Ndio Nabii Allah Ibrahim atuambia inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, zote zatakaziwe ni nani? Lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo lengo la kimsingi katika maumbile yetu yote haya sisi binadamu, katika harakati zetu na katika nashati zetu na sakanati zetu, katika ibada zetu, malezi. Leo tukitaka kuja kuweka mfumo wa kimalezi, hapa ndio watu wataka wajue tofauti yetu sasa na mifumo mingine. Ukiuliza leo system ya education ikiwekwa katika nchi, yataka kumuunda mtoto awe nani? Lengo la kimsingi ni nini? Hapa ndipo swala muhimu. Wengine wasema ni annumu, Ni kukua, avie. Ehe, amekuwa, amevia. Baadaye wengine wamenena ni almuwatana saliha, awe raia mwema. Raia mwema kwa nani na kwa mtazamo wa nani? Amekuwa raia mwema, hulipa kodi, hulipa ushuru, hasumbui polisi, sio ndo raia mwema huyo? Ehe, baadaye nini? Hapa mimi nawaomba kama kuna wasomi wa education wende kwenye kina wakaltafute lengo la education, kisha wajiulize hii system yatupeleka pale tunapotakikana twende? Ndio utakuta imefika wakati lengo imebakia ni kupata kazi. Ndio lengo kubwa leo la education. Mtu asoma amaliza miaka, ukimuuliza nini mwisho wako atakufika wapi? Ataka kupata kazi, kuboresha maisha yake. Kwisha materialism. Ndio tukasema leo ulimwengu umeumbwa, umetengenezwa katika falsafa ya kinini? Ya kimada, madia mahdha, hakuna lengo. Lakini sisi tunasema tukianza kwenye mfumo na sio tukianza kuandika kwenye makaratasi, ndio yatakikana. Utaona mifumo ya kimalezi ya Kiislamu kutoka mtoto akiteremka matumboni, hakuna alfube, hakuna A for apple, hakuna chochote. Cha kwanza kinachotaka kiingie kwenye sikio lake ni nini? Allahu Akbar. Tumeelewana vizuri sana. Cha kwanza chataka kiingie kwenye masikio yake ni nini? Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Endelea mpaka mwisho. Cha pili alibada, hayya ala salah, hayya ala salah. Cha tatu, mafanikio yako ya duniani ya akhira yatokamana na Allah na hayya ala salah, ndio ile hayya ala alfalah, la'allakum tuflihun, ulaika humul muflihun alfaizun. Wote wako wapi? Wako hapa, wanaotembea katika kumlenga Allah na katika mwongozo wa nini? Wa hayya ala salah. Mengine usije kuniambia sasa hakuna kufanya kazi kwenye Uislamu, hakuna kutafuta riziki, taratibuni. Hayo yaja baadaye, yaingia kwenye hiyo hiyo Allah, yaingia kwenye hiyo hiyo hayya ala sala, yaingia kwenye hiyo hiyo hayya ala alfalah, yote mpaka kuteza mpira yamo pia, lakini yawe ni hayya yako chini ya nini? Allahu akbar. Aljismu salim, alaqlu salim fi aljismi salim. Hata unapotia nguvu mwili wako, unakwenda kufanya gym, wafanya mazoezi, Qur'ani yataka almuslimu alqawiyu khairun min almuslimi aldhaif, Muislamu mwenye nguvu ni bora, nguvu za kimwili, nguvu za kiakili, lakini iwe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Unapojiandaa kutengeneza nguvu za kimwili, nguvu za kielimu, nguvu za kimaarifa, nguvu za kiteknolojia, zote iwe lengo ni Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la kimsingi. Siku moja nasoma kiswa na niliwahi kuwatolea hapa katika khutba ya Juma, Kiri ni Sheikh Hassan Safar amekizungumza kiswa hiki, mjadala baina ya baba na mwane. Baba ataka kumconvince, simanzia kieo, kumuhathi sio mwane kwenda wapi? Skuli. Amwambia mwanangu nenda skuli. Kijana amuuliza baba, limadha, kwa nini nenda skuli? Sababu baba anaelewa, usiule baba wewe unauliza mimi kofi, takuulizwa hapa, toka nenda skuli. Ha, kuna dialogue. Amwambia nenda skuli. Amwambia baba, kwa nini nenda skuli? Sikilizani uzuri hii lugha. Akamwambia ili upate kusoma umalize class 8.
Ufaulu mtihani wa KCPE. Amuuliza, nehe, nimesoma nimemaliza class 8 nimefaulu mtihani wa KCPE, madha baad? Ye ulele kitandani nyumbani. Akamwambia utakwenda secondary. Kwa nini nende secondary? Jawabu hilo hilo, utapata kusoma, utafanya mtihani wa form 4, utapata shahada nini. Nimepata shahada, madha baad? Utakwenda university. Madha, uta graduate utapata shahada. Nimepata shahada, nina degree, madha baad? Amwambia utapata kazi. Amwambia hey, nimepata kazi, madha baad? Amwambia utapata senti. Amwambia hey, nimepata senti. Ameshazipata senti, madha baad? Amekwenda naye mpaka sijui utakuwa waziri mpaka ukadha, mpaka mwisho amwambia tartah. Akamwambia ana murtah alan. Mimi lele kitandani, wewe ndio umekuwa kunisumbua. Sijui umenielewa vizuri sana. Ikiwa masala huzengewa antartah, sio ana murtah. Kwa lele uvua koromo hapa, wewe ndio umekuwa kunitia dhiki sasa za kuamka alfajiri kutoka kwenda wapi? Kwa hivyo hilo dauri lote umenipijisha miaka 25, wataka kuniambia antartah, yani mwisho wa maisha nitakuwa kufanya irtiyah. Ana murtah ya bini, hata hapa hapa. Umeona? Kwa sababu namna utakao kujibu kwenye limadha ni mpaka ufike kwenye jibu ambalo halina mkomo. Hapa ndipo mahala ambapo mwataka mufahamu falsafa ya Kiislamu. Pengine yote. Na ndio utatuona sisi mtu barobaro hayaoa ataka kuoa, zishindo. Mimi kisha kuoa basi, umeoa. Kumeongezeka nini? So utarudi wewe unaambia wale ambao hawayaoa, angalia wala msifanye haraka kwa huko, afadhali huko. Sio? Una haraka sio wataka ya umekuwa mkubwa. Madha baada yani. Utakuta nafsi ya mwanadamu yatafuta kitu haipati kote huko. Utaona wakitaka kabla huyakipata, ukishakukipata huchoma babangu. Tanyi ni uona ule rais utukuziwe na mabodyguard na nini, mukaona raha sana Sheikh. Hakuna mahala pana dhiki na pana shida kama kuwa rais. Utatamani mwisho wewe uwe ni chokoraa barabarani kama kuwa rais. Paka kukojoa sharti wachumia wayue wewe ndio ukojoa. Huna raha tena ya maisha yako, huna uhuru wako, huwezi kulala utakavyo, huwezi kuamka utakavyo, huwezi kuketi pweke. Hakuna kitu ladha katika maisha ya mwanadamu katika uhuru wako, tatoka nitakapo, nitarudi nitakapo, takwenda nitakapo. Kuna ladha kama hiyo? Hunayo tena Sheikh. Uende na watu 10 wewe. Sasa ikiwa na Mungu amekuonda kama baadhi yao walevi nini, hubidi walevi pia wayue kwamba na wewe ndio kulewa sasa. Ni tabu kubwa mpaka kitu. Hapa ndipo twanena lengo la msafara hunu wa dunia wote na mwanadamu, twenda kwa nani? Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard, twendao kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo lengo na yeye ndiyo nini. Hapa ni kwa jumla, tuje kwenye kubreak sasa. Ni nini lengo na ni zipi ziwango za malengo? Malengo yana ziwango. Manake sasa hiyao mukisoma hii Qur'ani mutapata mambo tungu mzima. Utakuta mara Mwenyezi Mungu ametuambia lengo la kuwaumba ni kumwabudu. Utapata mara nyingine Mwenyezi Mungu amekwambia lengo ni takwa, wal aqibatu lilmuttaqin. Utapata mara Mwenyezi Mungu amekwambia la'allakum tashkurun, ni kumshukuru. Utapata, nitakuja kuwahesabia. Kuna anawini tungu mzima kwenye Qur'ani zote zazungumza lugha za malengo. Sasa lengo ni lipi? Sisi tumeelewana vizuri sana. Yote ni malengo, lakini yana ziwango.
Na mtaunganisha hapa na pale payana. Ile atadaruj nilowaambia ni katika namna ya kuyapanga haya malengo, utaanda na lipi upande na lipi na urukie lipi, kwa jinsi yalivyopangwa na Qur'ani. Na hapa yataka uhodari sana muyasikilize haya mambo na tuyataamaliki vizuri sana, na nimeyafupisha sana, lakini jana nimetuma kitabu kwenye mitandao. Kuna kitabu kimeandikwa na jopo la watafiti katika university inayojulikana Jamiatul Mustafa. Peke yake wajadili hunu mlango tutakao kuuzungumza sisi kwa siku 4. Kitabu kina karibu peji 400 na kitu. Chazungumzia ahdafu tarbiyal islamia, malengo ya malezi. Amepanua sana, mutafaidika sana kwa wale ambao wataweza kukisoma kitabu hiki kwa lugha ya Kiarabu. Sasa lengo ni nini? Sitaki kuingia kwenye mijadala ya kilugha. Katika zitabu za education utaona mara wametumia neno hadaf Kiarabu, mara wametumia neno ghaya, mara wametumia neno qasdi, mara wametumia neno gharadh. Na yote haya ni kuathirika na maneno ya Kizungu. Pia kwenye Kizungu kuna maneno tungu mzima. Kuna intention, kuna purpose, sijui kuna goals, kuna objective. Sasa hizi zote wameziwekea, lakini haya yote hayako kwenye Qur'ani. Hakuna mahala Qur'ani imezungumza ni hadaf, wala imezungumza neno ni ghaya, wala ni qasdi, wala ni gharadh. Kwa hivyo kama nilivyowaambia, Qur'ani mara nyingi, isipokuwa ikiwa msamiati una lengo la kidini, Qur'ani huingilia ikaweka msamiati wake. Ikiwa hakuna haja ya kuweka msamiati, ukinena sufuria Kizungu, Kiarabu, kila mtu ufahamu ni sufuria, Qur'ani nayo hunena ye, hunena sufuria. Haina lazima kwamba kila msamiati wa kielimu tuupate kwenye Qur'ani. Muhimu tupate concept ya ule msamiati ndani ya ile Qur'ani, ipo ama haipo. Malengo yamkuwe namna utakao, ahdaf, ghayat, sijui nini. Suala la pili katika nyanja za education, wamekhtalifiana wataalamu katika kuyapanga malengo, wanaita tabwibul ahdaf au mustawayatul ahdaf, ziwango za malengo. Kuna tasnifun thunai, kuna tasnifun thulathi, kuna na wengine mpaka wamekwenda kwenye tasnifun rubai. Kuna wengine wameweka ziwango ziwili, kuna wengine wameweka ziwango zitatu, kuna wengine wamekwenda mpaka ziwango zinne. Ndio leo utasikia leo kuna sijui ahdafun baidatul mada, ahdafun mutawassitatul mada na ahdafun qaribatul mada. Kuna malengo ya muda mrefu, kuna na malengo sijui ya katikati, kuna na malengo ya karibu, sio? Hizi zote ni katika tabwib. Pia wanazuoni wa Kiislamu wanena katika Qur'ani yote hayajalishi haya. Ukitaka kuweka ziwango zitatu, ukitaka kuweka zinne, ukitaka kuweka hata 10 weka. Ni kubreki tu. Kubreki tu. Mfano sasa ya. Wataka kujenga nyumba. Nyumba taswira kamili uko nayo. Nataka kujenga nyumba ya ghorofa ngapi? 3. Ya mawe yenye kadhaa kadhaa. Hiyo tutaiamkua ni hadafun ba'idul mada. Ile nyumba paka itakapokumalizika kamili yote yataka muda gani? Mfano miaka miwili. Shota break. Sema nitajenga ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili na ya tatu. Utaziweka mutawasitatul mada. Mutawasitatul mada pia utabreak. Utanena nitajenga ukuta wa upande hunu na ukuta wa upande hunu na ukuta wa upande ule. Zile zitataji wiki wiki. Kila ukishuka chini muda wa mfupi, kila ukienda malengo ya mbali muda wa mrefu. Sasa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyo, ukitaka kuweka malengo ziwango zinne, ziwango zitano. Suala la kimsingi hapo sipo penye mjadala baina ya Qur'ani na wanafilosofi. Fuata vile utakavyo. Suala la kimsingi liko hapa. Je, katika falsafa ya kimalezi liko lengo la malengo? Liko lengo la mwisho ambalo ni thabita, halibadiliki?
Halizunguki, haligeuki. Na malengo mengine yote sasa ya mkuwe, yale ya mbali, yale ya katikati, yale ya karibu, yote yahukumiwa na lengo hili moya. Hapa ndipo education ya kimagharibi, sawa inaofuata ukomunisti au inaofuata umagharibi wa upande huu wa demokrasia, ndipo tunapopishana na Uislamu hapa. Wakanusha wao kuweko kitu hiko, ile wanaoita alfalsafa alpragmatia. Nini wao wasema maslaha ndiyo yabaki, malengo hayawezi kubaki. Sijui mmenifahamu? Na vitu hizi zimekuja kwenye siasa, zimekuja katika kila kitu. Maslaha peke yake ndiyo yafanya nini? Yabaki. Kingine chochote chabadilika kulingana na kubadilika nini? Maslaha. Mupo na manini? Na ndio mauona ulimwengu leo wapekwa hivyo. BBI leo itafaa ikiwa maslaha ya nena yafaa kwa upande wangu. Ikiwa kesho kwa upande wangu maslaha haifanyi nini? Haikubaliani, BBI itakuwa haifai. Kwa hivyo kuna kudumu kwa kitu hufaa ama hakifai. Ndio wanaoita wa Kiarabu wanaita alfalsafa alburjumatia. Ukweli, urongo, usahihi wafuata kitu kinachoitwa manfaa, na wengine huita almadhhabu naf'i. Ndio haya madhehebu ya kujinufaisha. Na ndio utakuta leo mabongo ya vijana zetu katika education yamefiksiwa katika hapo. Education kwake ni kunufaika, education kwake ni kupata kazi, si kuwa na elimu, haa, si kujenga jamii yake, haa, ni kutafuta maslaha bas. Akianza kusomeshwa kutoka kule tini, afremiwa, haambiwi namna ninavyoambia mimi hivi, haambiwi hivyo, lakini pole pole, kama wewe humwambii moja kwa moja kijana lengo letu ni Mungu, lakini pole pole akizaliwa mwambie ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sio? Akiinukia akienda kuswali, Allah akbar. Akianza kusoma, badala ya kumfundisha A for apple, mfundishe alif for Allah. Sisi tumeelewana vizuri sana. Alifu kwa nini? Kwa Allah. Kafu kwa nini? Kwa kiyama. Nuni kwa nini? Kwa nabii. Wewe waziona zile zicho zidogo zidogo zimewekwa, amewekewa apple, amewekewa nini? Yani la kula. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hivyo kitu cha kwanza anacho communicate nacho yeye ni nini? Tumbo lake. Sijui tumefahamiana? Manfaa. Sasa ndio utakuta leo hata tumezokuwa watu wazima, poleni, lakini mimi huambia kila siku, sitaki kumlenga mtu wala nini, sote tuko kwenye matatizo, sharti tuambiane. Hata hizi digrii nyingi zitolewao siku hizi na master, lengo lake ni nini? Hata wamezokuwa watu wazima tulioko makazini tumerudi kusoma, hakuna, ni nadira, sitaki kuwapokonya watu wote haki, ni nadira amezoamua nendao kufanya degree, nendao kufanya master kwa ajili nipate elimu nitumikie umma wangu kwa ajili ya Allah. Hakuna. Nendao ili mshahara wangu uongezeke. Hata sisi tulipata madrasa matatizo haya, kwa ulipokuwa na thanawia, sasa ukiongeza diploma mshahara wengine. Sijui umeelewana vizuri. Sio nendao kuongeza diploma ni alim. Sio kama alikuwa nina uwezo wa kusomesha tu kiwango hiki, sasa nitakuwa na uwezo wa kusomesha kiwango kikubwa zaidi. Ni muhimu siku nikiipokea ndio unayo mbio ofisini, bwana, sasa mimi nimepata diploma, sasa nitaka mshahara mwingine. Hapa ndipo tunapopishana baina ya falsafa ya kimalezi ya Uislamu, na ndio utakuta Qur'ani, mashekhe huambia yeye aya ya kwanza iliyoteremka nini? Iqra. Kisha wenyewe wana kitu kimoja hunena iqra, soma, yataka mafuulu mutaallaq, chenye kusoma. Mungu amekitaya chenye kusoma? Hakukitaya. Amenena ye iqra, soma, ni chochote.
Hata elimu ya maende, hata elimu ya maende soma, yani ya mambo ya wanyama, hata mambo ya samaki baharini, hata mambo ya samaki baharini. Sasa ina alaka gani na dini? Itategemea wewe waisoma kwa lengo gani. Ikiwa wewe umekwenda kusomea samaki baharini kwa lengo uongeze mshahara kazini kwenu, hiyo itakuwa si elimu ya Iqra. Ndio Mungu akaifunga bismi rabbika alladhi khalaq, anakurudisha kwenye hadafu. Tupo vizuri sana. Iqra, soma, lakini kusoma kwako iwe lengo lake nini? Bismi rabbika alladhi khalaqa. Na tumerudi pale pale, ziumbe wote watembea nene, alam tara, rudini muunganishe na jana. Ukisoma elimu kwa mtazamo wa kuungana na mbingu na majabali na nyota, utaingia katika ile ashamsu walqamaru bihusban wanajmu washajaru yasjudan, sio? Utaingia katika ile yusabbihu lillahi ma fi samawati, utaingia katika ile Mungu, malaika walimwambia Mungu, siumbe binadamu bwana. Kwa nini? Amwambia wewe wataka tasbih na takdis, sisi tutakufanyia. Wa nahnu nusabbihu laka wa nuqaddisu bihamdi, sio? Mungu akawaambia, najua si nyinyi tu mfanyao tasbihi wala takdis, majabali pia hufanya tasbihi, nyota pia hufanya tasbihi, lakini mimi naitaka tasbihi ambayo nyuma yake ina iqra. Hapa ndipo nataka mupaone. Yenu nyinyi malaika ni tasbih, lakini nyuma haina iqra. Ya majabali ni tasbih, lakini nyuma haina iqra. Ya mwanadamu peke yake ndio waallama adama alasmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaikati faqala anbiuni biasma'i haulai in kuntum qalu la ilma lana. Basi mwenyewe ngambia tasbihi ya la ilma lana mimi sitaki. Tupo vizuri sana. Bali mwambia yeye la ilma lana illa, yani sisi ni tape recorder, kile ulichofundisha ni iko iko, hatuna ile huitwaje kizungu ile IQ, sio ya kuzalisha. Umenifundisha 1 plus 1 ni 1 plus 1, ukinipa 2 plus 2 sijui. Lakini mwanadamu ukishakumpa formula hahitaji tena umfundishe na 3 plus 3 itakuwa ngapi, sababu ashajua nini namna ya kuipeka. Ndio ile wakamwambia la ilma lana illa ma allamtana, akamwambia ya Adamu ambiuhum, wape habari hao. Falamma qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard. Haya, sujudu lahu. Hapa ndipo tuliposujudiwa kwenye Iqra. Lakini Iqra ipi? Bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa je, si peke yake ikiwa skuli yako ya Kiislamu logo yako ukaweka Iqra? Si wengi waandika hivyo sisi? Lakini katika mafundisho yake kule tini iko bismi rabbika alladhi khalaq, ama iko A for apple? Ama iko education kupata nini? Kupata kazi. Education kuboresha nini? Kuboresha maisha. Si ndio education tulionayo? Si ndio matunda yake ni haya yao? Kwenye maisha hatuko, na kwa Mungu hatuko. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nafikiri mmenifahamu vizuri sana. Hapa ndipo mahala tunapotofautiana. Kwa hivyo tukitaka kuweka malengo ya Kiislamu, ya Kiqur'ani, ya tarbia, tunaanza na kwanza tunaita alghayatul quswa. Ba kabisa ile. Wanasema hii haina mwisho, haibadiliki, haina chochote. Na zote utakazokuzifaradhia lazima zikurudishe hapa. Ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah peke yake. Unani Allah? Twamtaka yeye. Mwamtakaje? Twataka kumwendea. Ndia za kumwendea ni zipi? Sasa tumia lugha utakayo. Sasa hapo ndo tutakuja kwenye malengo safu ya pili sasa, yale yanayoitwa baidatul mada. Mwenyezi Mungu ameabir laisa albirra, nena ile aya, Walakinna albirra man amana billah. Sasa yamkue al-imanu billah, hiyo ni tariqun ila Allah. Sisi tunamtaka Allah. Ghaya ya kwanza ni nani? Allah. Utamwendeaje? Kwanza ni al-imanu billah. Toa zaka nini sizo azitakazo Mwenyezi Mungu, ni kwa kadiri ndani. Ndio nakwambia laisa albirra, sio birru nini? Man amana billah. Kwanza wale watu huja kukwambia kuna watu si Waislamu ustadh, lakini wafanya mambo makubwa sana katika hii dunia, wasaidia watu wati nini, sawa. Aha, ataka nini kuhusu kule kusaidia watu? Lengo lake ni nini? Ataka shahada ya Nobel, atuzwe ulimwenguni. Ataka, amtaka Allah. Ikiwa amtaka Allah, hal yu'minu billah? La yu'minu billah. Sasa watakaje afike kwa Mungu wa huwa la yu'minu billah? Zitafaa nini amali zake zile anazozifanya katika maisha yake, wa huwa la yu'minu? Sijui mmenielewa jamani. Utamridhisha vipi mtu ambaye wewe huamini kamwe kama uko? Utaridhisha vipi kitu ambacho wewe imani yako kitu kile hakiko, kisha urudi utake kitu kile kikulipe pepo? Ndio ile man amana billah. Utaizungumza nyingine alqurbu min Allah. Ndio ile utakuta baadhi ya aya zimekuja kunena wa innahu indana, leo nena la zulfa kama sikukosea, faghafarna lahu dhalika wa inna lahu indana la zulfa wa husnu maab. Huyo ana ukaribu kwetu, yani ana sehemu maalumu. Na ndio utakuta kila ibada unayoifanya lazima unene qurbatan ila Allah au lillahi ta'ala, usalli lillahi ta'ala, asumu lillahi ta'ala, ahuju lillahi ta'ala, uzaki lillahi ta'ala. Nenda sasa mpaka mwisho. Ikikosekana bismi rabbika alladhi khalaqa, swali raka 1000 kutoka usiku mpaka asubuhi hazina maana yoyote. Zitakosekana nini? Lillahi ta'ala, qurbatan ila Allahi ta'ala. Katika maneno yamezotumiwa ni atuhur, utahara, kwa sababu anayetaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mchafu. Hizi zote ni preparation za kuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndio akamwambia Mtume, ya ayyuhal mudaththiru qum faandhir, mpaka mwisho akamwambia wathiyabaka fatahhir. Sasa tayari kazi, anza kujitahirisha. Hii Qur'ani tunayoisoma hii, moyo unaokuwa tayari zaidi kupokea maongozi yake ni moyo uliotahirika. Dalili gani? Si elimu sana, yatakikana hiki chombo cha moyo. Qur'ani hushuka moyoni zaidi kuliko kushuka akilini. Hiki chombo cha kuteremshwa Qur'ani, Mtume aliteremshwa kwenye moyo wake. Je, nyoyo zetu zaweza kupokea hii Qur'ani? Tusomeni pamoja zile aya ziko kwenye sura gani ile inenayo, innahu laqur'anun fi kitabin la yamassuhu massa. Tabani kuna baadhi ya wanazuoni wamefasiri massa kwa maana ya kudara, na wakaja na mambo simple kwamba ni masala ikiwa huna udhu hufai kuidara Qur'ani, au ni masala una janaba hufai kuidara Qur'ani, bila ya ni hukumu iko na hata bila ya hii aya hadithi zipo. Si masala kwamba ikiwa hii aya haidulishi hivyo itakuwa yafaa twende tukashike Qur'an. La, takriban madhhabi yote yasema lazima uwe na udhu Ama usiwe na janaba kuidara Qur'ani, ingawa wanamjadala ni Qur'ani ipi kuidara, ni maandishi yenyewe, jalada lake, ngombo lake, masala mbali. Ala kulli hal, nachokitaka mimi ni massa katika Qur'ani inakuja kwa maana ya masun madi na inakuja kwa maana ya masun maanawi. Mara nyingine huja kwa mdaro wa kimada kama hiyo wewe kuidara Qur'ani, kuna na mara nyingine huja kwa maana ya kupatwa na kitu cha kimaana kama shaitani akimpata mtu ambia massahu shaitan. Massahu shaitan. Wewe umesikia kwani shaitani ana mwili na wako akudare? Si hata Waswahili na hoyo umepatwa na nani? Na shetani. Amepatwa na shetani mvipi? Kimaana amemuathir. Sasa baadhi ya wanazuoni wanena la yamassuhu, hawezi kuungana nayo hii Qur'ani kimaana, akapokea uongozi wake na maadili yake na nyendo zake, ilal mutahharun, isipokuwa wale wamezo safishwa. Na hao ni mjadala mrefu, sitaki kuingia sasa. Illa almutahharun, isipokuwa wamezosafishwa, ambao wengine wamekuja kunena hapa. Ndipo utakuja kufahamu makamu ya ahli albayt walipoambiwa inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira, kwamba wao wamejaliwa ni katika mutahharin. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo sisi tunamtaka nani? Allah ndio ghaya. Tutamfikia vipi Allah? Kuna ndia sasa za kwanza za kumfikia Mwenyezi Mungu, ndio na break sasa. Tutoka kwenye ghaya twaja kwenye ahdafa amma, malengo makubwa. Kisha na haya malengo makubwa tutayavunda nayo tupate malengo matoto. Na kila lengo jamanini ni barnamiji ya malezi kamili. Kila lengo nitakao kuwapa ni barnamiji ya malezi kamili yatufikisha sisi kwa nani? Kwa Allah. Na kila lengo moja ukilibreki kwenye ijraati zake sulukia ya kupa details ya barnamiji ile, ndio nikamwambia hapa ndipo moyo, mkiweza kupafahamu hapa mtatoka na mfumo kamili wa malezi ya Qur'an. Kila lengo, kila kitu kimoja. Tuanze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno, nimewaambia la kwanza ni al-iman. Ndio ile akatwambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, sio wema ekeleani magharibi, ekeleani mashariki, vaani zitambi, vaani suti, vaani kandu, vaani kofia. Si hatuko hapo kumtafuta mtu wa Allah ni upi, tupo walakinna albirra man amana billah, ni ule atakayekujenga mahusiano yake na Mwenyezi Mungu kwa kumwamini. Ndia ya kwanza hiyo, lengo la kwanza. Kwa hivyo barnamiji ya kwanza ya kimalezi ni nini jamani? Ya Qur'ani kwa jamii ya Kiislamu ni kuwajenga Waislamu kumwamini Mwenyezi Mungu. Takuja kueleza kumwamini ni nini? Ni kumiliki dalili za kutosha na kukinai katika moyo wako kwamba Mungu uko na Mungu aliyoko ana sifa hizi na kiyama kiko na mtumi uko na. Hiyo ndio maana ya imani, barnamij kamili. Si masala wajadna abaana, si masala mimezaliwa baba Muislamu mama Muislamu, ni masala wewe kila mmoja katika jamii, jamii mzima yatembea kama vile leo munavyojitayarisha kwa geography kwenda kwenye mtihani, kama vile munavyojitayarisha kwa science hizi physics nini, history, business nini, mujitayarishe kwa subject za Kiislamu pia kuishi katika hii jamii. Lakini kiadia kuswali, hapa paka tuzenge shekhe tumuulize. Barnamiji ya kuswali ya umia pia mpaka umuulize shekhe. Kisha wataka kusema hii ni jamii ya nini? Ya Kiislamu.
Mbona haya ya huku ulosomeshwa mpaka form 4 ama ukafanya hicho kidiploma, huendi kugonga mlango wa profesa kila siku mpaka kumuuliza nikitangamanisha elementi hii na hii itakuwa nini? Na uko tayari pengine wewe hata kuketi kusomesha zitu zile. Upo jamani? Ndio nikawaambia kila lengo moya ni barnamiji kamili. Vipi utaiunda jamii ya Kiislamu iwe ni man amana amana rasulu. Jamii ya Kiislamu ni hiyo, si kiongozi wao peke yao. Kama alikuwa kiongozi tu shekhe, kisha sote tutamuuliza shekhe, Mungu angelitosheka na amana ar-rasul, lakini Mwenyezi Mungu anena amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, na nyuma yake walmu'minuna kullun, kila mmoja katika wao amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadi min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Angalia aya inavyofunga, wa ilaika, haya yote mbarabara tutaka kusikilia kwako. Wa ilaikal, ndio hiyo wa ilaikal hadaf, wa ilaika alghaya, wa ilaika alqasd. Kwa nini tuamini? Kwa nini tuamini zitabu? Kwa nini tuamini mtume? Sio lengo pia hizi. Lengo la mwisho nini? Wa ilaikal, ili tufike kwako. Nakuja kuwaonesha faida ya kufika kwa Mungu. Nataka kuniuliza, haya tumefika kwa Mungu tutapata nini? Waswahili kuambia ukitembea na muuzaji mafuta wafanya nini? Manukato. Ukiandamana na atoa harufu mzuri, na wewe utatoka nini? Harufu mzuri. Ukiwa karibu na Mungu, si karibu wa kimwili, msinifahamu makosa, si kwamba Mungu uketie mahala tunaenda kumwendea. Takhallaqu bi akhlaqillah, ukiwa karibu na Mungu utajipamba kwa maina ya Mungu. Katika maina ya Mungu ni karimu, katika maina ya Mungu ni mwadilifu, katika maina ya Mungu ni nani? Ni rahimu. Katika maina ya Mungu, endelea mpaka mwisho, ni raufun, ni rahimun. Sasa utakuwa mujtama wa Kiislamu wa reflect majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wa reflect majina ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu yu'minuna. Niwape hadithi zaidi inaowatia ndani, pengine maneno yangu si mazito. Mtume hadithi kila siku isoma maneno mathalul mu'minina. Hakunena mtume mathalul muslimina, mathalul, mfano wa jamii ilo na imani, ilo na nini? Yani imezohakikisha barnamiji yake ya imani, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na katika kusikitiana kwao. Tukuwa hapo rahma, tukuwa hapo atfa, Allahu atuf, Allahu rahim, zote zimekuja kureflect kwa nani? Mathalul mu'minina fi tawaddihim watarahumihim wataatufihim kamathalil jasadil, watakuwa kama kitu kimoja. Yatapatikana vipi hayo? Man amana billahi wal yawmil akhir, watakapokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini na siku ya Kiyama. Nyingine ni nini? Ubudia. Ndia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ya pili badala ya iman ni ibada. Ibada maana yake ni nini? Sitaki mtu kuwa ibada hapo kwa maana ya zile zitendo. Ibada kwa maana ya udhalilifu, kukubali kuwa mdhalilifu kwa Mwenyezi Mungu. Ubudia, utumwa. Yale nilowaambia yana, umekwenda umesarenda, umepiga maondo mbele ya Mwenyezi Mungu, unamwambia ya Allah antal khaliqu, kama dua ya Imam Zainul Abidin katika mwezi wa Ramadhani ile, antal khaliqu wa ana al makhluq wa hal yarhamu al khaliq al makhluqa illa khaliqu, anta raziqu wa ana wa hal kayo. Ameshuka na dua ndefu huyo akimwambia anta kadha wa ana kadha, yani ampa yeye cheo yeye ajitoeze. Wewe ndio muumbaji, mimi mwenye kuumbwa. Wewe ndio utoa riziki, mimi ndio mwenye kupewa. Wewe ndio usamehea, mimi ndio mwenye kufanya madhambi. Wewe si ndio kadha. Umepiga ana katika dua wa Abil Hamzati Thamali, mkizikariri zile ana ana ana, zile ni ubudia. Basi mama mambo ya Mwenyezi Mungu iqrar, ana dhaifu alladhi rabbaita Mimi ni ule mnyonge ulionilelea ukanifikisha hapa, kawa karibu na wewe mpaka kae msikitini yeye ukakuomba dua. Ana saghiru alladhi, ana alqalilu alladhi katharta, ana kadha ana kadha, mpaka azihesabu zile. Ile ndio ubudia. Ukapiga maondo, ukipiga maondo ya ubudia mbele ya Mwenyezi Mungu, huku duniani kutakuwa sawa huko. Taka kuona siku hizi watu katika kila mahala kwenye swala za jamaa waipenda sana karahili, na laiti Waislamu wote walihifadhi ile. Angalia sasa ubudia inavyofanya kazi katika jamii ya Kiislamu. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna walladhina yabituna lirabbihim sujadan walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana innaha sa'at mustaqarran walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Endelea mpaka mwisho. Hao ndio ubudia, hao ndio ibadu Rahmani. Hao ni wale ambao asbahu abdan lillah, bali swali wakafunga mpaka wakafika daraja ya kuwa abdu lillah, wakapita barabara hiyo. Sasa wataka tusimame kwenye lengo hili, barnamiji za ibada sasa za malezi. Kule nimekwambia barnamiji ya imani utamlelea vipi? Uwafundishe watu barnamiji hizi alizotupa Mwenyezi Mungu, swala, swaumu, sijui nini. Hii ni barnamiji mutakamil ya kufikisha kwa lengo la kimsingi Allah, lakini kupitia nini? Kupitia ndia ya ibada. Kule ilikuwa ni kupitia ndia ya nini? Ya iman. Wakati umenisonga, ilikuwa nimebakisha pia unwani mbili tatu niendelee nazo, kwa sababu tuna ndia sasa ya alhayatu tayyiba, tuna ndia ya at-tahara wa tazkiya, tuna ndia ya alfalahu walfawzul adhim, tuna ndia ya alqurbu wazulfa. Ndio zote hizi ni ndia, na kila ndia katika hizi zatupa barnamiji ya kutufikisha kwenye lengo, na baadaye tushuke tini tu break tena kwenye malengo. Katika kila moja tini yake kuna malengo mangine. Insha Allah haya tutayazungumza kesho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima. Poleni, mtaniona na nena mbio mbio siku hizi kwa sababu nafukuzana na wakati, nimebakisha siku 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa ukundufu tuweze kuyakamilisha yale tulioazimia kuyakilisha. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.